Ya kila aina, wengine ni familia zao, wengine ni ndoa zao, lakini jioni ya leo Bwana ni jioni ya kupokea majibu ya kwetu, ni jioni ya kupokea majibu yetu, ni jioni Bwana ya kufunguliwa kwetu. Ndivyo Bwana ukatende sawasawa na neno lako. Bwana wa majeshi, ukamtumia mtumishi wako kama chombo chako, ukamtumia Bwana kwa matendo yako makuu. Nikiomba haya ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kila mwenye pumzi aseme amina, huku ukimshangilia Yesu. Haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Barikiwe sana. Mungu akubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tubebe viti vyote tukae hapa. Tukae hapa. Yaani hata wengine mlioko mbali huku huku na wataka mje hapa. Tusogee hapa. Isogelee madhabahu ya Bwana ikuhudumie. Sogea kwenye madhabahu ya Bwana ikuhudumie. Na wasalimu katika jina la Yesu. Sema amen. Mchapie Yesu makofi mengi. Punga mikono namna hii. Tikisa mikono yenye moto wa Roho Mtakatifu. Tikisa mikono yenye chapa za Yesu Kristo. Piga vigelegele. Shangilia. Haya. Sema moto, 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 moto. Luka, luka. Sema Yesu, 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 Yesu. Haleluya. Vigelegele kwa Yesu aliye hai. Tupungiane mikono namna hii. Amen. Unaweza kukaa na kusalimu katika jina la Yesu. Mshike mkono jirani yako, mtikise tikise hivi, mwambie habari za jioni. Mwambie habari za jioni. Mwambie sema kojiwe. Mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie uwe na amani. Ukimwona amekasirika ujue ni wale wale. Ujue ni wale wale. Na leo tunawapiga wachawi jamani, wapigwe wasipigwe? Kuzimu ipigwe isipigwe? Magonjwa yao yapigwe yasipigwe? Waganga wa kienyeji wapigwe wasipigwe? Wafuga mapepo wapigwe, waganga wapigwe, wachawi wapigwe, sema wapigwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Majina yangu ni yale yale, Mchungaji Japhet Zacharia au Bendera Chuma, Mlingoti Chuma, gusa unate. Haleluya! Makofi mengi kwa Yesu ali hai. Napenda kuwakaribisha watu wote. Ni jioni njema tena. Yesu aliyeshinda kifo na mauti yupo hapa na nguvu zake na uweza wake na uzima wake na neno lake na Roho wake Mtakatifu yupo hapa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize nikalisome neno la Bwana. Tunamshukuru Mungu, asubuhi tumekuwa na semina na Bwana amefungua watu wale aliyowataka yeye mwenyewe. Na unisikilize, maisha ya kiroho yanahitaji mafundisho, yanahitaji mafundisho. Wangapi mmekuja na Biblia kwenye mkutano? Hii, poleni sana, poleni sana. Yaani hata wachungaji wenzenu, wachungaji wanaowachunga, poleni. Yaani wote hawa wote hamna Biblia, poleni. Watu wengi wataenda jehanamu. Biblia ndiyo kitabu cha mtu aliyeokoka.
Utaijua kweli kupitia neno. Utajua mhubiri feki na mhubiri original kupitia Biblia. Na uwezo ukamshinda shetani hauna Biblia. Sikiliza, lazima uwe na Biblia. Kucheza kwaya, kurukaruka haitoshi. Msingi wa maisha ya mwanadamu ni neno la Bwana, ni neno la Bwana. Nisikilize jioni ya leo, tukasome kitabu cha Injili ya Luka. Sasa wewe hauna Biblia. Je, kama ningekudanganya ungejuaje? Ndio nyie mnaopewa maji ya upako na sabuni ya upako, hauna neno ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja ni wachane kabisa. Si mlinialika nije hapa ili mpone kwa jina la Yesu. Daktari mzuri ni yule anayekuchoma sindano zile zinazouma sana sana, zile dawa chungu zile, ukizinywa mpaka masikio yanafanya zii, hizo ndizo zinazokuponya. Haleluya! Nimekuja kuinena kweli, ili hiyo kweli kutoe kwenye giza, ikutoe kwenye madhabahu ya uharibifu, ikutoe kwenye uvivu wa kiroho, ikuingize kwenye uhodari wa kiroho, kwenye ushujaa wa kiroho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Luka ile sura ya 7 mstari wa 11 hadi mstari wa 17. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Bwana Yesu, ibariki neno hili katika jina la Yesu. Sema amen. Maandiko haya niliyoyasoma, tunapata ujumbe unaitwa kuitambua roho ya mauti na kuishinda. Kuitambua roho ya mauti na kuishinda. Kuitambua roho ya mauti na kuishinda. Hata wale watoto, hao watoto hao waleteni hapa. Kamateni watoto wote hao, mwatoe hapo, mwalete hapa. Nisikilize jioni ya leo, kuitambua roho ya mauti na kuishinda. Maandiko haya niliyoyasoma kutoka kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 7 na ule mstari wa 11 hadi 17, Biblia imetaja huyu mwanamke alikuwa ni mjane. Huyu mwanamke alikuwa na mume wake. Mume wake akaumwa magonjwa. Roho ya mauti ilipoingia ndani ya mume wake Kaanza kumtesa vibaya mno, wakampeleka kwenye matibabu, hakuna sindano iliyomsaidia. Hatimaye yule mme wake akafa. Yule mwanamke akampoteza mme wake, akabaki ni mjane, akabaki akiwa ni mpweke, ana huzuni sana, hana wa kumtia moyo, hana wa kumsaidia. Yule mwanamke walibahatika kupata mtoto, mwana wa pekee. Walikuwa na katoto kazuri, walikuwa wanakapenda sana sana. Yule mme wake alipokufa wakamzika. Walipomzika yule mama akakaa miaka. Baada ya hapo, hiyo hiyo mauti iliyomuua mme wake ikaingia ndani ya mtoto, ikaanza kumtesa, magonjwa na magonjwa, sindano na sindano, hakuna uponyaji, hakuna matibabu yaliyomsaidia. Hatimaye yule mtoto mauti kamuua, mauti kamuua. Ilipomuua akapiga simu upande wa mume wake kule na upande wa wazazi wake, akawapa taarifa kaka zake, dada zake, shemeji zake na viongozi wa nzengo na viongozi wengine, akawataarifu. Wakajua watu na majirani, kwa yule mama mjane kuna msiba. Napofundisha kuitambua roho ya mauti na kuishinda, jioni ya leo nisikilize, Bwana amenipa ujumbe huu. Ujumbe lazima leo, roho ya mauti inayoua maisha yako, roho ya mauti inayoua watoto wako, roho ya mauti inayoua ndugu zako, leo lazima iwapeshe, lazima iondoke. Na mjua Yesu na mamlaka yake, akihubiriwa sahihi, jina lake likatajwa, mauti inaondoka, vifo vinaondoka, magonjwa yanaondoka. Haleluya! Unanielewa? Tupungiane mikono namna hii, mchapie Yesu makofi mengi, mchapie Yesu makofi mengi. Waliopanga mauti juu yako hawataweza kukuua. Waliotengeneza majeneza, waliotengeneza makaburi, walionunua na sanda, na kwambia wewe hautakufa, maana Bwana amekuleta kwenye mkutano akuokoe, akusamehe, akuoshe, akuondolee roho ya mauti. Haleluya! Mchapie Yesu makofi mengi. Yule mama akapatwa msiba mara ya pili, mara ya pili, mauti ipo ndani ya nyumba yake, ipo ndani ya nyumba yake. Watu waliposikia zile taarifa wakahuzunika sana, wakakusanyika. Walipokusanyika wanaume wakaenda kumosha mwili wa maiti, wakapima urefu, wakaenda kununua jeneza. Waliponunua wakaja wakauweka mwili wa marehemu ndani ya jeneza, wakaufunga sanda, wakauweka ndani ya jeneza. Ibada ikafanyika, injili ikahubiriwa. Baada ya hapo, ndugu zake wakaaga mwili wa marehemu, mama yake akamwaga mtoto. Wakati anautazama hivi mwili, akawa anajua kwamba mwanangu sitamuona tena kama baba yake, jinsi nilivyomuaga sijawahi kumuona. Kumbe katikati ya mauti, katikati ya kilio, yupo mwanaume mmoja, yupo Yesu Kristo anayewatafuta wanaokufa kufa ovyo ovyo, wanaouawa uawa ovyo ovyo. Yupo kamanda wa kamanda, Yesu peke yake. Unanielewa? Haya, piga vigeregere na makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wamemaliza kuaga pale, yule mama Ndani yake kuna misiba miwili, msiba wa mume wake na msiba wa mtoto wake. Hey, yule mama amebaki peke yake sasa kwenye ile familia. Mume wake amekufa na mtoto wake amekufa, amebaki peke yake sasa. Wakati wakaubeba mwili wa marehemu, wakabeba wanaume lile jeneza, wanaimba nyimbo, wanaimba nyimbo. Pale kwenye mji wa Naini palikuwepo na mlango wa kuingilia na kutokea. Wakati wanatembea wanaimba nyimbo, yule mama anatembea, machozi yanamtoka mengi, hana amani, hana furaha. Wewe, Yesu akiwa na wanafunzi wake, wanafunzi wameambatana Yesu, wamefuatana Yesu, lakini pia na mkutano mkubwa wamemfuata Yesu. Kwa nini wanafunzi wamfuate Yesu? Kwa sababu Yesu ana kila kitu cha roho na cha mwilini. Kwa nini makutano wamfuate Yesu? Kwa sababu Yesu ana haja ya kila mwanadamu, ana majibu ya kila mwanadamu, ana majibu ya kila tatizo. Ukiambatana yeye, magonjwa yanaondoka, laana zinaondoka, mapepo yanaondoka. Haleluya! Mchapie Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Makofi mengi kwa Bwana. Nini Mike? Nunueni mabetri yale magumu. Mimi sio mhubiri mdogo mdogo, yaani ukiweka betri mpaka nimalize kuhubiri na kuombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pungiane mikono namna hii, mchapie Yesu makofi mengi. Haleluya. Yule mama akiwa ana kilio ndani yake, hana mtu wa kumfariji. Watu wanamwambia jitie moyo. Ile neno jitie moyo halisaidii, maana yale yaliyomuumiza yanahitaji majibu, yanahitaji majibu. Yakiondoka ndipo amani tatu itaonekana. Nataka nikwambie kile kinachokuumiza, yupo Yesu atakiondoa leo, atakiondoa leo. Akikiondoa, haja ya moyo wako utaiona inakuja. Ndoa yako utaona kuna amani, maisha yako utaona kuna furaha. Haleluya! Yesu akatokea akiwa anatembea na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, na mkutano mkubwa. Wewe nahubiri hapa, kuna watu wanapiga simu usiku na mchana niwaombee, lakini sijapata muda wa kuwaombea tena. Wako mbali kabisa, na wengine wameshaanza safari kutoka kule kwenda Masumbwe, wamenisubiria, wengine wameshafika. Wewe unayenisikiliza hapa, una neema sana, una neema sana. Sikiliza habari njema za Yesu huyu mwanaume. Yesu akiwa anatembea akaona mkutano wa watu. Wale watu hawana amani, wale watu wanalia, na ile hali ya msiba Yesu akaiona kabla hajaambiwa. Yesu akatazama wanawake wengi, akamjua mwanamke mmoja ndiye tatizo hilo limempata. Lakini Yesu alipotazama akaona nyuma kuna msiba tena ulitendeka, wa mume wake alifariki. Yesu alipomuona hivi akamwonea huruma. Kwa nini amuonee huruma? Yesu na upendo Ajili ya watu wanaoteseka, kwa ajili ya watu wanaotawaliwa na roho ya mauti, kwa ajili ya watu wenye tabu, wenye shida mbalimbali. Akamwonea huruma. Alipomwonea huruma, akamwambia mama, usilie, usilie. Yesu akatambua kinachomfanya huyu alie ni hiyo maiti, ndiyo maiti. Yesu akakimbia. Wayahudi walikuwa wanajua mtu akisha kufa hakuna another alternative, hakuna njia nyingine, ni kwenda kuzika, hakuna njia nyingine. Kumbe yupo Yesu anawatafuta wale watu wanaokufa kufa, wale watu wanaokufa, ili injili ilete mvuto, ili injili ilete miujiza. Anatafuta maiti, zile maiti ambazo wao wanasema haiwezekani. Hapo hapo ndipo anatenda Bwana, anatenda Bwana. Haleluya! Mchapie Yesu makofi mengi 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 mengi. Haleluya! Yesu akakimbia. Alipokimbia akaligusa lile jeneza. Alipoligusa lile jeneza, wale wanaume waliolibeba wakashtuka, wakasimama. Waliposimama akamwambia, kijana, nakwambia inuka. Ile neno inuka, kuna roho ya uzima ikaingia ndani ya kijana, ile roho ya mauti ikapotea. Akashangaa jicho la kulia limefunguka, la kushoto limefunguka. Akashangaa mapigo ya moyo yakaanza kupiga, mishipa yote ya damu, mishipa yote ya fahamu ikaanza kutenda kazi. Lile jeneza likafunguka. Lilipofunguka, Yesu akamchukua yule kijana, yuko hai, anapumua, anapumua. Nataka niwaambie, anayenyanyua maiti yuko hapa leo, anayenyanyua mauti yuko hapa leo, anayeondoa roho ya mauti, anayefukuza misiba yuko hapa leo. Yawezekana ndoa yako kuna roho ya mauti, yawezekana ndani ya ukoo wenu kuna roho ya mauti, na mwaka huu tangu nilipoanza umezika ndugu zako wengi, umezika ndugu zako wengi, na mwisho wa mwaka kuna mauti, pengine ndani ya mwezi kuna mauti imeandaliwa. Nataka nikwambie, kwa kupigwa kwake Yesu kuna nguvu ya uponyaji. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ipo roho ya uzima, ipo roho ya uzima. Haleluya! Mchapie Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, yule mtoto akafufuka akiwa mzima. Yesu akaondoa sanda zote. Hey, wakamvalisha nguo, akamchukua yule mtoto. Yesu akamtazama, anapumua, ana uzima uliokamilika. Yesu akamwambia, mama, nilikwambia usilie, chukua mwanao wa pekee umpendaye, yu hai. Moyo wa yule mama, nafsi ya yule mama ikatawaliwa na amani, ikatawaliwa na amani. Anayeondoa machozi, anayeondoa uchungu yuko hapa leo. Uchungu wa ndoa yako, uchungu wa familia yako, uchungu wa uzao wako, yupo hapa leo, atauondoa, na kisha ondoa, hakuna tena kujirudia. Yesu akaikomesha hiyo roho ya mauti ndani ya familia mama, wakatawaliwa na roho ya uzima, wakatawaliwa na afya njema. Yule mtoto akufa tena, akawa na afya njema, yale matatizo yakaondoka yote. Haleluya! Mchapie Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisome andiko jingine hapa. Some andiko jingine hapa kwenye kitabu cha Marko.
Marko ile sura ya 5. Marko ile sura ya 5 mstari wa 21 hadi ule mstari wa 24. Marko sura ya 5 mstari wa 21 hadi mstari wa 24. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Apate kupona na kufanyaje? Na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. Lukia mstari wa 35 hadi 43. Hiyo hiyo Marko sura ya 5 tunasoma mstari wa 35 hadi 43. Inaendelea hayo maneno. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Nampenda Yesu. Amini tu, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na wakuu watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, mbali amelala tu. Wakamcheka sana, yani wakamdhihaki. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, nakwambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chapia Yesu makofi mengi. Hey, naomba unisikilize. Kuitambua roho ya mauti na kuishinda. Huyu kwenye maandiko haya tuliyoyasoma ni baba moja na ni mkuu wa masinagogi, anaitwa Yairo. Yairo alikuwa na watoto wengi nyumbani kwake, lakini yule mtoto wa mwisho akauma magonjwa. Roho ya mauti inapoanza kumtesa mwanadamu, magonjwa kwanza yanaanza, ndoto mbaya zinakuandama, wimbi la ndoto mbaya, wimbi la magonjwa yanakuandama. Mara umenyongwa ndotoni, mara umechinjwa ndotoni, mara unaota umeumwa sana, unalia, mara presha, mara kisukari, mara kansa, magonjwa mbalimbali. Sikiliza habari njema zinazoleta ukombozi, zinazoleta uponyaji na uzima. Yule mkuu wa sinagogi Yairo Mtoto wake alipoumwa hali kazidi, karibu na kufa, akili kafunguka. Akili ilipofunguka akajua hili tatizo ni nani atakayenisaidia. Alikuwa anamjua Yesu, na wakati Yesu anakuja masinagogi yalikuwepo na mila na desturi za kidini zilikuwepo. Ndio maana wengi wengi wanakufa, wengi wanaharibikiwa kwa sababu ya misingi ya dini. Eti kuombewa mpaka mchungaji wa dhehebu letu, wewe umepotea. Yesu anataka, ana vyombo vyake, vikitua hivyo vyombo na kwambia magonjwa yote yanaondoka. Kuna vyombo ambavyo vinanena matatizo yako, magonjwa yako yanaanikwa hadharani, ndoto zako zinaelezewa zote. Sikiliza, nina habari njema za mwanaume mmoja aliyeangikwa pale msalabani na akapigwa, akachoma ubavuni, damu yake ilimponya mwanajeshi moja au askari moja aliyekuwa kipofu jicho moja. Alipokamata mkuki akauchoma, alipomchoma damu ya Yesu ikaenda ikagota kwenye jicho likaona, akashangaa, mbona nimemchoma lakini ameniponya? Akashangaa, wakamzika. Siku ya tatu pale kaburini pale hapakabadilika, pakabadilika, ardhi yote ikamwachia. Haleluya! Makofi mengi huyo kwa Yesu, anaweza wa ajabu, ana mamlaka ajabu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mtikise tikise, muulize unamwelewa mchungaji? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hey, Yairo alikuwa anamjua Yesu. Dini zilikuwepo, misingi ya dini ilikuwepo, na zingine dini Yesu alizikuta zimechoka, yani zimechoka, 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 hazina udhihirisho wowote. Yairo alijua majibu ya mtoto wake yapo kwa Yesu peke yake. Wakati anaenda hakuaga ndugu yoyote, yani yeye mwenyewe akaanza kutembea. Alipomkuta Yesu yupo kwenye mkutano anahubiri, huyo Yairo akapenya. Walikuwa wanamjua ni mkuu wa masinagogi. Yeye hakujiinua kwamba mimi ni fulani. Hapana, alishuka kutaka uwepo wa Bwana, alishuka kutaka majibu ya Bwana. Akaenda akapenya, akapiga magoti, akamsihi Yesu aenda akamponye mtoto wake, yuko karibu na kufa, binti wake mdogo wa mwisho yuko karibu na kufa. Yesu hakukataa, akamwambia Yairo, mkuu wa sinagogi, hakuna shida, maana ndo wito wangu, ninaenda, ninaenda. Wakati wanatembea, wanaanza kwenda na mkutano, makutano wanamsonga songa Yesu, wanamsonga songa, wengine wanagusa tu vazi lake la Yesu, wengine anapokanyaga wanaweka mikono yao hivi, magonjwa yanaondoka. Hey, Yesu ana nguvu ya ajabu. Siku moja pale nilikuwa na ubiri na kuombea watu, Roho aliposhuka mapepo yakaanza kukimbia. Mama moja akaja na baskeli analia, akasimamisha baskeli nje pale, akasema, mchungaji, ninakuomba na kusihi twende nyumbani, dada yangu amepagawa mapepo yatamuua. Nikamwambia huko siendi, Njoo nikuombee mkono wako. Nikamwambia nyosha mkono wa kulia, nikaukamata, nikautakasa, nikauombea, nikamwambia kuanzia sasa kamata baskeli yako, kimbia. Ukifika hautahitaji kukemea, kabandike mkono juu yake mapepo yatakimbia. Yule mama akaamini kile nilichomwambia. Ule mkono nilipouombea uliondoka na mamlaka, uliondoka na nguvu, uliondoka na utisho, uliondoka na mwali wa moto. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana hali hai. Yule mama akakimbiza baskeli, akafika pale, akasimamisha. Aliposimamisha tu, kufungua mlango hivi, kukanyaga tu hivi, we pepo zikapiga kelele kelele. Yani alipoweka mkono hivi zikasema tunaenda, zikaondoka mazima, akafunguliwa pale pale. Nacheza na Yesu wewe. Viwango vya kumjua Yesu ndiyo chanzo cha kuvikwa kile unachokitaka, ndiyo chanzo cha kupokea kitu cha Yesu Kristo kutoka kwake. Yule mkuu wa sinagogi alipomsihi Yesu, wakaanza kutembea, wanatembea. Wakati wanatembea, watu wanamsonga songa, watu wanamsonga songa. Hey, kule nyumbani alikotoka binti akawa amekufa. Watu wakajua binti amekufa, wakajua mkuu wa sinagogi ameenda kwa Yesu. Ngoja tupeleke taarifa hizo. Wakaenda wakamwambia, wewe Yairo, binti yako amekwisha kufariki zamani, mbona unamsumbua mwalimu? Yesu akayasikiliza yale maneno yalivyonenwa ndani ya Yairo. Palikuwepo na kitu cha thamani. Kitu hicho kinaitwa imani. Imani, imani. Sikiliza, imani inamlazimisha Mungu kutenda jambo. Imani inaweza ikaua, inaweza ikafufua. Mtu mwenye imani sio wa kuchezea. Akisema leo hautaiona, kesho hautaiona. Akisema leo hiyo roho ya mateso haitakutesa tena, ameshamaliza. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana aliye. Hey, Yesu alipoyasikia yale maneno wale watu walivyoyanena, Yesu hakuambatana maneno yao, akaenda kwa mkuu wa sinagogi akamwambia, usiogope, usiogope. Yaani usiogope hata kama unaona hakuna matumaini juu ya jambo. Yesu amesema usiogope. Yesu akamwambia neno la pili la kibabe linaloua sauti za maadui, linaloharibu mashauri yote ya watesi wako. Yesu akamwambia amini tu, amini tu, amini tu, amini tu. Yesu alichochea imani ya huyo mkuu wa sinagogi, hakuizima, hapana, alichochea. Haleluya! Makofi mengi. Nampenda Yesu wa Galilaya, nampenda Yesu wa Galilaya. Haya. Unaweza kupiga kelele kwanza. Haya. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana ali hai. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kijana, usipige muziki, acha ninene neno la Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia usiogope, amini tu. Wao wamemwambia unamsumbua Yesu, mtoto wako ameshakufa, mambo yako yameharibika.
Mbona unapenda kuombaomba? Mbona unapenda kusomasoma neno la Mungu? Mbona unapenda kwenda kwenda kwenye ibada hata kama yameharibika? Nakwambia, Yesu akamwambia usiogope taarifa za uharibifu, taarifa zinazotisha, usiogope. Yesu akamwambia amini tu, amini tu, hilo neno amini tu. Tunaamini hata kama hali haionyeshi kwamba kuna matokeo hapa, tunaamini hata kama mambo hayaonyeshi matumaini. Haleluya! Amini tu, kuna jambo Yesu anaenda kulifanya leo. Amini tu, heshima yako inaenda kurejeshwa. Amini tu, roho ya mauti inaenda kuondolewa. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana. Hey. Sisi tulipoanza huduma pale Masumbwe, walijaribu kutupiga vita, tukawaambia mnapoteza muda nyie. Wakawa wanatuma vijana wana fimbo ili watupige, kawaambia nyie mnapoteza muda. Akaja mama moja akavua nguo zote, akasema ili kanisa liwe na nguvu, kubalini nizini na nyie niwapake dawa watu wasituone. Tukamwambia we mama, unatujua sisi, unajua sisi. Tukakata fimbo. Tulipokata fimbo, mimi nikasimama hapo na mchungaji Amira akasimama hapo, tukamlamba viboko, tukamlamba viboko, tulipiga kama tutapiga. Tukamwambia tena iwe misho kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wametupa sumu, wameweka sumu kwenye maji, kwenye chakula, tukala mpaka leo tunaishi. Hafi mtu hapa, hafi mtu hapa. Yupo Yesu mwenye mamlaka. Ukitaka Yesu umuone kwenye viwango vya juu, kubali kujitoa, kubali kulipa gharama, gharama za rohoni na gharama za mwilini, ndipo utaona matendo makuu Bwana akitenda. Haleluya! Mchapie Yesu makofi mengi. Hey, leo hii mtu anakutana kajambo kadogo tu anaacha wokovu. Wewe hey, unaacha wokovu, unataka Yesu ajifunue kwa jambo gani? Kwa jambo gani? Kwa jambo gani? Kwa jambo gani? Unataka Yesu ajifunue kwa jambo gani? Unachelewa kwenye semina, unachelewa kwenye mkutano, unataka Yesu akusaidie kiaje? Yairo alijua ndani ya Yesu lipo neno. Yesu yeye mwenyewe ni Mungu, akiongea ameshaongea, akizungumza ameshazungumza. Mchungaji, kusanya watoto wote hao, leta hapa, kusanya wote, leta hapa kwenye mkutano. Yule Yairo alimwamini Yesu, ndio maana Yesu akamtia moyo, akaichochea imani. Alipoichochea imani, nakwambia Yesu akamwambia twende. Wakaanza kutembea, wakaanza kutembea, wakaanza kutembea. Walipofika pale nyumbani kwa Yairo, watu wanalia, wanalia, wengine wanaomboleza, wengine wanafanya ghasia. Yesu alipofika akawaambia, mbona mnalia? Mbona mnaomboleza? Kijana hajafa, amelala tu, amelala tu. Wale wakamcheka, wakamdharau, wakamdharau. Yesu alimuona yule binti amelala tu. Yesu aliona ameshapokea uponyaji zamani, ameshafufuliwa zamani, akawaambia amelala tu. Wakamcheka. Walipomcheka, akamchukua, akachukua watu wenye imani, akamwambia Petro, njoo. Petro ni mwanafunzi aliyekuwa na uhakika. Baada ya hapo akamwambia Yakobo, njoo. Yohana, njoo.
Wakaja wanafunzi watatu, wanafunzi watatu. Yesu alikuwa na makundi manne. Kundi la kwanza ni wanafunzi watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Kuna mambo ya faragha, yale mambo ya private ya asili yale, wengine hawaruhusiwi kuyajua yale, zile namba tatu zile. Petro, Yesu alipokuwa akiwa na jambo la faragha, anawaita wale wa watatu, wanakaa nao, wanalichakata zile siri za kimbingu, anawapa wakina Yohana, wakina Petro, wakina Yakobo. Lakini kundi jingine walikuwa wale 12, lakini kundi jingine walikuwa wale 70, kundi jingine walikuwa wale watu wengi 4,000. Hao wote yalikuwa makundi manne. Akawaita watatu. Baada ya hapo akamwita baba yake na yule binti, Yairo, njoo. Mama, mke wako yuko wapi? Yuko pale amekaa na wanawake wanamnong'oneza maneno ya ajabu ajabu. Akamwambia, mwambie aje hapa. Wakaja. Kwa hiyo wanafunzi watatu, baba yake na yule na mke wake wamekuwa watano, Yesu wa sita. Yesu akamwambia twende ndani kule walikomweka, twende. Yesu alipoingia sebuleni akawakuta wanawake wanalia, wanajigaragaza. Akawaambia, sikiliza, wote hamtakiwi kukaa humu, wote tokeni nje, wote. Akawatoa kikuru wote, akawatoa kaka zake wote na Yairo, akawatoa babu zake wote, shangazi zake na Yairo, wote akawatoa. Akamwambia Yairo, funga mlango, nataka utulivu hapa, si wamenicheka, nataka nifanye jambo jipya hapa. Wakaingia chumbani, maiti ilipolazwa, imelazwa kwenye kitanda, yule binti hapumui, yule binti haongei. Yesu Kristo anafanya hata kama kuna hali ambayo inaonesha kuna matumaini kabisa hapa, hapo hapo mahali ambapo macho ya kibinadamu, akili za kibinadamu zinapiga mahesabu, zinaona hili jambo haliwezekani, hili jambo haliwezekani, hapo hapo Yesu anatenda. Akitenda watu wanashangaa. Na kwenye mkutano kuna jambo Bwana anafanya kwenye maisha yako. Wale waliokudharau, wale wanaokuona wa kawaida watatetemeka, wataogopa, watapiga magoti mbele yako. Haleluya! Oyoyoyo, makofi mengi kwa Bwana. Mchapie Yesu makofi mengi. Sema Yesu, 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 Yesu. Unaweza kusimama ukarukaruka. Sema Yesu, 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 Yesu. Makofi ya juu, makofi ya juu, vigelegele kwa Bwana. Haleluya! Unaweza kukaa sasa, unaweza kukaa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamtazama yule binti Yairo, ameshakufa. Yesu alijua yani Yairo kila kitu ameshamaliza, kila kitu ameshamaliza. Imani inafanya mambo yote yawezekane, inafanya mambo yote yawezekane. Yesu akamshika mkono akamwambia Talitha kumi, maana yake binti, amka, amka. Aliposema binti amka, yule binti akaamka. Roho ya mauti ikatii, ikaondoka kwenye mifupa, ikaondoka kwenye mzunguko wa damu, ikaondoka kwenye figo, ikaondoka kwenye mapafu, ikaondoka kwenye maini, ikaondoka kwenye damu, ikaondoka kwenye moyo, ikaondoka kwenye taya, Ikaondoka kwenye ulimi, ikaondoka kwenye macho, na sura yote ya roho ya mauti ikaondoka. Ile sura ya uzima ya yule binti ikarejea tena. Binti yeye mwenyewe akaamka sawa na Yesu alivyosema, akaamka, akatiwa nguvu, akaanza kutembea, akaanza kupumua. Watu wakashangaa. Yesu akawaambia, usimwambie mtu yeyote, chukueni chakula na maji ya kunywa, mpe huyo. Akafufuliwa. Anayenyanyua maiti yuko hapa leo. Mambo yaliyoharibika anataka yanyanyue, anataka yanyanyue. Haleluya! Piga vigeregere kwa Yesu na makofi mengi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, wakashangaa wale waliokuwa wanaomboleza, wanamcheka. Wengine walikuwa wanacheza karata pale, wanacheza karata, wanacheza karata, wanasema he, alikuwa anajifanya mkuu wa sinagogi, ehe, binti yake sasa amefariki. Wakashangaa Yesu anatoka, amemshika binti yule mkono, anamsifu Bwana, anasema Bwana Yesu amejaa neema, amejaa neema, amejaa neema. Hey, wakashangaa ni kweli ni yeye, yani yuko salama. Wakamletea maji, kikombe cha kwanza akanywa, cha pili akanywa, wakamletea sahani la wali akala vyote, akanywa na soda, akawaambia mimi ni mzima. Ule msiba ukasambaratika, kila mmoja akarudi kwenye majukumu yake. Ndugu zake na Yairo wakapanda magari wakarudi. Ya ile jeneza waliolitengeneza, ile kaburi waliotengeneza na zile sanda zote wakavichoma moto, kaburi wakalifukia. Nataka nikwambie, mauti iliyoandaliwa juu yako, hautakufa wewe wala watoto wako wala mme wako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, Biblia inasema sitakufa bali nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Haleluya! Mchapie Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kuitambua roho ya mauti na kuishinda. Roho ya mauti, hata Agano la Kale likuwepo. Biblia inasema wana wa manabii hawakupata chakula, kukawepo na njaa kali, na mtu mmoja akaenda porini, kondeni, akaenda akaokota matango mwitu, akayabeba kwenye shati lake, akawapelekea wana wa manabii. Akachukua upanga akakatakata vipande vipande, akachukua sufuria akaweka mle, akaweka na maji, akawasha moto, akapika. Wakati alipomaliza kupika, yameiva matango mwitu, akawaletea wana wa manabii ili wale. Walipojaribu tu kula, yalikuwa ni machungu hatari. Wakapiga kelele, wakasema mauti ipo ndani ya sufuria, mauti ipo ndani ya sufuria. Roho ya mauti inaweza ikawekwa kwenye maji ya kunywa, unaweza ukawekewa kitandani, inaweza ikawekwa kwenye kiatu unachovaa, inaweza ikawekwa mahali popote, ukaikuta roho ya mauti imekusubiria. Unaweza ukakata tiketi pale pale kwenye siti, roho ya mauti ikakusubiria. Gari inapata ajali, anayekufa ni mtu mmoja tu, ujue ni roho ya mauti ilikuwa imetuma kwa ajili ya huyo mtu. Sikiliza leo, Biblia inasema Zaburi 91 ile mstari wa 10 hadi 16, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia nyumbani mwako, na Bwana atakuagizia malaika zake watakulinda katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, wana simba na joka, utawasata kwa miguu. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana hali hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi tunaelewana?
Ngoja nikamalizie andiko jingine. Andiko jingine. Roho ya mauti unahitaji kuitambua na unahitaji kuishinda, kuishinda, kuishinda. Hey, kuna baba moja kila mwaka walikuwa anazika, kila mwaka anazika watoto, anazika, anazika kila mwaka. Kamwambia wewe, hiyo ni roho ya mauti. Kwenye ibada ni mvivu, kutoa zaka ni mwizi wa zaka, sadaka anatoa zile 200 zinazolia njinjiriri, ni mvivu, hasomi neno la Bwana, hafungi na kuomba. Wale wavivu wavivu. Na leo washirika wa leo ni wavivu, ni wavivu, ni wavivu. Mambo ya kiroho kuyashinda yanahitaji kutambua unayemwabudu yukoje. Yesu ukimtambua na mamlaka yake, utaona jinsi anavyokutetea, utaona jinsi anavyokupigania, utaona jinsi anavyoyatetea maisha yako. Yule baba nikamuuliza, unataka nikuombee tu au unataka kuokoka? Sema mchungaji, mimi nimeshaokoka. Nikamwambia tusibishane, nitakukatia simu sasa hivi tena na watu wengi wa kuhudumia. Mtu aliyeokoka hana tabia hizo. Kamwambia sikiliza, amri moja ili mauti iondoke, kubali kuokoka. Anapenda ushabiki wa mipira sana, yaani timu ya Yanga na Simba inacheza, anatoroka ibada. Mipira yote ni mfumo wa kuzimu. Alipokubali, kamwambia piga magoti, kapiga magoti, nikamsalisha sala ya toba, nikampatanisha na Bwana. Nilipompatanisha na Bwana, nilipoanza kuomba, nikaona mauti kwa mke wake, mauti kwa watoto wake na kwake, na tena ina nguvu ya ajabu. Nikaona kuna majeneza, kila mtu ana jeneza lake na tarehe ya mauti ya kufa. Nikaanza kuomba utakaso kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya mke wake. Nilipoomba utakaso, Roho Mtakatifu akaniambia, sawa, wameshasamehewa, omba maombi ya vita sasa. Nikaanza kuomba maombi ya vita, kuipiga hiyo roho ya mauti. Nikaipiga ndani ya huyo baba, nikapiga kwa mke wake, nikaipiga kwa watoto wake, nikaifukuza nyumbani kwake, nikayafukia makaburi yote, majeneza yote, nikayachoma moto, pamoja na kalenda ya mauti nikaichoma moto. Nikatangaza nguvu ya uponyaji na kufunguliwa kwao. Nikamwambia Bwana, mimi ni mtumishi wako, sikia sauti ya maombi haya. Hawa watu wasionje mauti, walinde, watunze kwa jina la Yesu. Nilipomaliza kuomba nikasema amen. Mpaka cha leo hakuna mauti tena. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Roho ya mauti itambue, itambue na uishinde, na uishinde. Binti mmoja alikuwa ni nesi maeneo ya Ushirombo, kijiji kimoja kinaitwa Buntubili. Alikuwa na duka la dawa. Nilimwombea, lango la uchumi likafunguka. Lilipofunguka, mimi naombea watu na washirika wakubwa hapa, wakubwa, wanajeshi, madaktari, watu wakubwa, ni marafiki zangu, waga nawaombea. Nikimwombea na hakikisha kifungo kinaondoka, kinaondoka. Nimeombea watu sasa hivi ni wasomi wakubwa, Wengine wamejenga magorofa, wengine wamenunua magari ya thamani. Kwa hiyo nisikilize, ninachokihubiri ni kitu halisi. Yule nesi akaanza kuuza kuliko maduka mengine yote. Hey, wakamwonea wivu. Kulikuwepo na mgahawa jirani yake, wakaenda kumpa hela, akija kununua chai hapa umwekee sumu, umwekee sumu. Kwa nini yeye anauza sana? Kwa nini wateja watu wote wanakuja hapa tu? Kwa nini? Wakamwekea kweli, amekuja kununua, wakamwekea sumu. Amekula, amekunywa chai, alipomaliza kashangaa, mbona kuna dalili, naishiwa nguvu, nahisi giza, natetemeka. Roho Mtakatifu akamwambia umekula sumu. Akanipigia simu, nilikuwa kwenye mkutano, nimemaliza tukuhubiri, nimepumzika semina ya asubuhi, nikaipokea hiyo simu. Akanielezea, nikamwambia ngoja nimuombe Bwana wa majeshi. Nikaanza kuitisha hiyo roho ya mauti, nikaishambulia nguvu ya sumu, nikalitaja jina la Yesu. Roho Mtakatifu akaniambia Yesu aligeuza maji akawa divai, hiyo hiyo sumu nikaigeuza. Nilipoomba nikaigeuza ikawa maji, ikawa maji matamu. Akashangaa kuna jasho likamvamia, akaanza kutetemeka, jasho likamvamia, mwili wote ukajaa jasho, hadi nguo zote zikalowana. Ile roho ya mauti ikaondoka. Ilipoondoka nikamshukuru Mungu. Alipomaliza kumwombea akiwa jasho, yani nguo zote zimelowana, akafunga duka akakimbia nyumbani, akaenda kujimwagia maji, akabadilisha nguo, akarudi dukani. Nikamwambia aliyepanga ukuua hata kuua, maana Mungu ameingilia katikati. Nataka niongee na wewe, kuna watu wanakuwinda ukuua, wewe hujaelewa tu, wamekutega mitego mingi, Bwana akakuepusha, lakini bado hawajachoka. Wanawinda mme wako, wanawinda mtoto wako, wanawinda mke wako, wanawinda ndoa yako, wanawinda elimu yako, wanawinda shule. Nataka nikwambie, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia imani mwako. Haleluya! Mchapie Yesu makofi mengi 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 mengi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo tukaombe. Simama tukaombe. Simama tukaombe. Simama tukaombe. Simama tukaombe. Simama. Naomba sasa viti rudisha nyuma, halafu tusogee hapa. Watu wote tusogee hapa. Tusogee hapa. Sasa kurudisha viti mpaka dakika 30 ziishe Bwana, haraka. Asante Yesu. Asante Yesu. Inua mikono yako tumwabudu Mungu. Debora, kamata maiki hapo, imbisha wimbo wa kuabudu. Inua mikono yako, fumba macho. Wachungaji, muda wa kukaa huko umeshaisha. Wazunguke watu hawa. Fumba macho, inua mikono yako, tulia. Na hata nyie watoto mlioko huku, wote hao njoni hapa niwaombee. Tulia, imba wimbo huo.
Wewe haubadiliki, wewe ni Mungu haubadiliki.
Ulifufua wafu, haubadiliki hata na sasa. Bwana unaponya hata na leo. Bwana unafufua. Bwana wewe tangu Yesu tangu
Zamani haubadiliki,
Yesu tangu
zamani za Musa haubadiliki,
tangu
zamani
Yesu tangu
zamani haubadiliki.
ndio
Tulia sasa hapo ulipo, naomba muziki, stopisha muziki. Ukiwa umefumba macho yako, umeinua mikono yako juu kwa Bwana, moyo wako umelisikiliza neno lililovuviwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Nafsi yako imesikiliza neno la Bwana. Unaitambua roho ya mauti ipo, inakufuatilia roho ya mauti, inakufuatilia roho ya mauti kwenye maisha yako. Kuna kalenda ya mauti imeandaliwa kwa ajili ya maisha yako, na leo lazima hiyo roho ya mauti iondoke, lazima hiyo roho ya mauti iondoke, lazima hiyo roho ya mauti iondoke, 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 iondoke. Wachawi wamepanga kula nyama, wachawi wamepanga kula nyama. Nasikia sauti za wachawi wanaongea, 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 wanaongea kwa ajili ya maisha yako, wanaongea, wanatangaza, wanatangaza anguko lako, wanatangaza mauti yako, wanatangaza kifo. Haya, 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 haya! Roho ya mauti, sikia neno la Bwana. Roho ya mauti, sikia sauti hii. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Haya, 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 haya. Hiyo roho ya mauti naiona, naiona kwa binti hapo, naiona kwa mtoto hapo, naiona kwa baba hapo, naiona, naiona hiyo roho ya mauti, naiona hiyo roho ya mauti inapigwa, inapigwa zamani, inapigwa, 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 inapigwa roho ya mauti, inapigwa zamani, inapigwa, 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 inapigwa. Hiyo roho ya mauti inapigwa, roho ya mauti inapigwa, roho ya mauti inapigwa, inapigwa, inapigwa. Ya, ya, Yesu. Mlioinua mikono, tamka maneno haya, sema Yesu njoo, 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 Yesu njoo. Ndiyo namuona Yesu anashuka, roho ya mauti inaondolewa, roho ya mauti, roho ya mauti kwa mtoto hapo, kwa mtoto hapo, naiona roho ya mauti kwa mtoto hapo, ndio, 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 roho ya mauti, roho ya mauti iko ndani ya tumbo, inaua watoto, kila mimba unazobeba zinaharibika. Haya, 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 haya! Wainjilisti na wachungaji, bandika mikono juu ya watu hawa. Naiona roho ya mauti inapigwa jamani, inapigwa, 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 inapigwa roho ya mauti inapigwa, inapigwa, inapigwa hapo, inapigwa hapo, inapigwa. Naiona roho ya mauti inapigwa hapo, inapigwa hapo, inapigwa, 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 inapigwa. Hiyo roho ya mauti, roho ya kumwaga damu, roho ya kumwaga damu. Haya, haya, naongea na hiyo roho, naongea na hiyo roho, roho ya mauti, wewe, ewe roho ya mauti uliyejificha kwa mtoto huyo, kwa mama huyo, kwa mwanaume huyo, haya, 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 tirika, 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 pewa, Inapigwa hiyo roho ya mauti na kuachia, hiyo roho ya mauti na kuachia, hiyo ndio. Kuna mishipa ambayo imefululiza kwenye familia yenu, hiyo mishipa inaondolewa, hiyo mishipa inaondoka, inaondoka, hiyo mishipa inaondoka, inaondoka. Haya, naona majeneza, naona majeneza, naona majeneza, naona majeneza, naona majeneza, naona majeneza yanapigwa jamani, haya nayapiga majeneza, nayachoma moto, nayachoma moto, nayachoma moto, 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 napiga, napiga roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Haya, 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 ondoka, ondoka, tayari, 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 tayari kwa hiyo mama, tayari kwa hiyo binti, inapigwa hiyo, inapigwa, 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 giza inaondolewa, giza inaondolewa. Kuna watu hapa wengine wamepangiwa kutolewa kafara, kutolewa kafara. Naona mpango, naona mpango huo, naona, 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 naona. Haya, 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 huo mpango unaharibika, unaharibika, na uharibu, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu, napangua, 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 napangua. Haya, moto, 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 na kutoa kwenye ile eneo, na kutoa kafara kwenye roho ya mauti. Haya, chomoka, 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 bye, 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 bye. Naona majeneza yanateketea, yanakimbia. Haya, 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 hiyo roho inaondoka, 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 inaondolewa, inaondolewa, inaondolewa hiyo roho, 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 hiyo roho ya mauti inapigwa, hiyo roho ya mauti inapigwa, hiyo roho ya mauti inapigwa, inapigwa hiyo, inapigwa. Kuna mwingine hapa ana magonjwa ambayo yanamrudia rudia, hiyo ni roho ya mauti. Ewe roho ya magonjwa, na kuwapesa, ondoka, ondoka, moja, mbili, tatu, potea, potea. Niletee huyo mtoto huyo, leta hapa, leta hapa. Naiona roho ya mauti, mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa. Ewe roho ya mauti, na kuwapesa, achia mtoto huyu, achia hatima yake, achia maisha yake, na kuwapesa, na ya pesa. Roho ya magonjwa haya, chomoka, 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 roho ya kumwaga damu, chomoka, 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 mwachie, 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 na kuwapesa, na kuwapesa kwa damu ya Yesu, kwa moto, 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 kwa moto. Ninazikata kamba za mauti, ninazikata mioyo ya kuzimu, ninaipasua, ninaipasua. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Ndio, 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 ndio. Hizo roho zinapigwa hizo, hiyo roho ya mauti inapigwa, hiyo roho ya mauti inapigwa, hiyo roho ya mauti inapigwa, hiyo roho ya mauti inapigwa. Usikalie mtu mmoja kumwombea, usikalie mtu mmoja kumwombea. Huyo Debora ameenda wapi? Debora, Debora, kimbia haraka hapa, kemea, kemea, ombea watu, ombea wanaolipuka mapepo. Hiyo ni roho ya mauti, inaondolewa, inaondolewa. Haya, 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 majeneza yenu yote na yakanyaga. Unaona hiyo roho ya mauti inapigwa, inapigwa. Weka mkono mtumishi, kemea hapo, piga, piga. Haya, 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 haya. Naamuru Kristo, naamuru moto, naamuru moto ndani ya tumbo lako, ndani ya moyo wako. Haya, hiyo mikono pasua, piga, Piga nguvu ya miguu, nguvu ya mikono, piga, piga. Haya, wachawi wote wanaokuroga, waliokuroga, wanaokuroga, walioandaa mauti, wanapigwa, wanapigwa, pigwa, pigwa, pigwa. Nakamata waganga, nakamata wachawi, nakamata viringe, nakamata utawala wa kuzimu, napiga, napiga, napiga kwa moto mkali, kwa moto mkali. Roho ya mauti inaondoka, roho ya mauti inaondoka. Haya, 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 wewe roho ya mauti, na kuwapesha kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Sogeni, sogeni mbele, sogeni mbele, sogelea madhabahu, sogea madhabahu, kwenye madhabahu ya Bwana ikuguse leo. Resakarabarika. Namuona mwamba yuko hapa, anafukuza roho ya mauti, anaiondoa, anaiondoa hiyo kalenda ya mauti inaondolewa. Waganga wote na wachawi wa kwenye anga hili, mipango yenu yote imeharibika, hamtazika, hakuna mtu atakayezikwa, iwe mwalimu wa sekondari, iwe mwalimu wa shule ya msingi, iwe mwanafunzi, iwe ni mtu yoyote, hamtazika. Haya, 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 haya. Ewe roho, ewe roho, ewe roho, haya, haya, nakutisha, nakutisha kwa jina Yesu. Ondoka, ondoka, ondoka. Miguu yote napanda moto, kwenye macho napanda moto, kwenye mikono napanda moto, kwenye macho napanda moto. Haya, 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 pokea. Ondoka, ondoka, ondoka. Hiyo roho ya mauti inapigwa, hiyo roho ya magonjwa inapigwa ndani ya tumbo lako. Naiona roho ya mauti imepandwa, naiona roho ya mauti imepandwa, inaharibu tumbo lako, inaharibu maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Na kuwapesha nguvu za mauti, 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 pigwa, pigwa kwa jina la Yesu aliye hai. Nyie mnaoombea msikalie mtu mmoja. Hapana, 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 hapana. Piga hiyo roho ya mauti inapigwa, hiyo roho ya mauti inapigwa, hiyo roho ya mauti inapigwa, roho ya mauti, roho ya mauti. Nakukata kamba zako, minyororo iliyomzunguka, kamba za mauti, roho ya mauti naipasua, naikata kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga, ninaikata roho ya mauti, naitesa na kuwatesa. Ondoka, ondoka, navikata hizo roho, navipanga kwa jina la Yesu, navipiga kwa jina la Yesu, naipiga roho ya mauti, naipiga. Ondoka, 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 roho ya mauti, pepo la mauti, ondoka, ondoka, na kuwapesha roho ya mauti, na kuwapesha, na kuwapesha kwa jina la Yesu. Ninavikata minyororo yako, navipiga kwa moto wa Bwana kwa jina la Yesu. Roho ya mauti na kuwapesha, na kuwapesha roho ya mauti, na kuwapesha kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Naitisha roho ya mauti, naiapesha, hauna mamlaka, na kuwapesha. Ondoka, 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 na kuchoma moto, na kuunguza, na kuunguza, na kuunguza, na kuunguza, na kuunguza. Wahudumu, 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 wewe msikalie mtu mmoja. Wahudumu, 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 piga hii roho ya mauti, na ifaka mashetani yote, majini yote, nguvu za mizimu, katika pigwa, pigwa, chomaka, Bwana kupale, pokea kwa jina la Yesu. Naipiga roho ya mauti, roho ya mauti, pepo wachafu, nguvu za mizimu, ninaziapesha zikuachie kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Hicho kifungo, haya, haya, katika kwa jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa roho navikata Hizo kamba naziapisha hizo roho za mauti, roho ya mauti, roho ya mauti naiapisha kwa jina la Yesu aliye hai, ninazipasua kwa jina la Yesu aliye hai, naziapisha hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti naing'oa, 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 naing'oa hiyo roho ya mauti, naing'oa, naitesa, naipiga, naikata kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya mauti, roho ya mauti naiapesha kila vifungo vya mimba juu ya mama huyo. Haya, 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 mapepo mliozingira ujauzito huo, ninakuwapesha kwa jina la Yesu, na kuwapesha roho ya mauti, roho ya mauti ondoka ndani ya tumbo la mama huyo, roho ya mauti kwa mtoto, ninakukata minyororo na kukata kwa upanga wa moto. Achia ujauzito, achia tumbo hii, achia tumbo hii, achia ujauzito huu. Kila mitego ya mauti, kila mitego ya mauti, siku ya kujifungua, hiyo operation iliyoandaliwa, ninaipa. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Nang'oa roho ya mauti kwa jina la Yesu, nang'oa roho ya mauti, naiapesha hiyo roho ya mauti ikuache kwa moto wa Bwana. Roho ya mauti ninakuapesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kukemea na kuapesha roho ya mauti, roho ya mauti, na kuangamiza kwa moto wa Bwana, na kuapesha milele, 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 milele. Ondoka ndani ya bibi huyu, ewe pepo, ewe roho ya mauti, na kupiga upanga wa moto kwa jina la Yesu aliye hai, na kupiga, ondoka ndani ya mwili huu, roho ya mauti. Haya, napanda moto, napanda moto kwenye tumbo, napanda moto kwenye miguu, napanda moto, napanda moto. Haya, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo natangaza ushindi, natangaza ushindi kwa jina la Yesu aliye hai katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya mwanakondoo, kwa moto wa Roho Mtakatifu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo, kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako, inua mikono yako juu, inua mikono yako, tamka maneno haya. Sema, asante Bwana Yesu kwa kuniokoa kutoka mautini.
Asante Bwana Yesu Kutoka mautini.
Kuanzia sasa mimi hapa ni mzima, napokea uponyaji, napokea uzima, napokea uzima, nakataa kufa kwa jina la Yesu, nakataa kurogwa kwa jina la Yesu, nakataa, nakataa.
Kuanzia sasa mimi hapa ni mzima, napokea
Mimi ni mzima, mimi ni mzima kwa damu ya Yesu, ninajifunika damu ya Yesu, moto wa Yesu, katika jina la Yesu, amen. Tulia nikuombee. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ushindi huu. Na waombea watu wote hawa na wanaonitazama na kunifuatilia kwa damu ya mwanakondoo, naachilia nguvu ya uzima kwao, naachilia nguvu ya uponyaji kwao kwa jina la Yesu Kristo, na wazingira kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa damu ya mwanakondoo, na ipangua roho ya mauti, na itengua roho ya kumwaga damu, na ikataa kwa jina la Yesu Kristo. Na kuanzia sasa naachilia nguvu ya uponyaji, naachilia nguvu ya uponyaji, damu ya mwanakondoo ikanene uponyaji, ikanene uzima katika jina la Yesu, amen. Mchapie Yesu makofi mengi. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen. Stopisha.